Nyie polisi ni vichaa kama vichaa wengine. Mi nilikuwa najua ili nani ya container, mnasema kwamba kuna watu wanavunja mtandao nani sheria mtandaoni, mtaenda kuwakamata. Hakuna mtu anayevunja sheria kama Samia. Hakuna mtu anayevunja sheria kama Kikwete. Samia ndio mngetakiwa muanze naye kule Ikulu, mumtoe kule kiki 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 mpaka Segerea, yeye na familia yake. Maana kwanza sheria kabisa, sheria Samia hakutakiwa kugombea urais, hata kuomba fomu hairuhusiwi, kashavunja sheria. Ina maana miaka 5 ya marehemu Magufuli kaifuta, hajaihesabu. Yaani kama vile Rais Magufuli hakuwa rais. Yaani anaanza kuhesabu miaka yake yeye 10. Yaani timizi, yani kavunja sheria kiasi kwamba kavunja sana sheria. Yaani katoka Zanzibar kaja bara kutuvuruga. Huyo mwanamke kikojozi, malaya mbovu Samia angetakiwa kamatwe, ahukumiwe bila msamaha wowote, yeye na Kikwete na grupu zao. Lakini mkisikia kitu kidogo mtandaoni, nyewe watu wa mtandaoni tutawakamata, tunasema hivi, tunawajua mlipo. Kuma nyoko zenu mbwa nye polisi, hamna akili kabisa. Anzeni na Samia ambaye amevunja sheria, sio mje kututisha tisha si mtandaoni. Kututisha hatutishi. Jeshi lipindue nchi. Lakini hao baadhi ya wanajeshi ambao wanashirikiana na Samia wafukuzwe kazi haraka sana, watolewe, kwa sababu ndio wafaidika wakubwa. Tunachotaka jeshi, shikeni nchi, nendeni kamtoe huyu malaya huko Ikulu. Kamateni huyu Changudua Samia, kamateni huyu Msenge Kikwete na familia zao wote. Wana mapesa, wana matilioni, wana mabilioni na matilioni. Halafu Samia anakuja kutumia hela ya nani ya wananchi, ya kodi za wananchi, ananunua mibaskeli mibovu, ana print mapicha yake yabandikwe mpaka kwenye ndege ambazo zinapaa angani. Yeye amekuwa nani huyo malaya mbovu? Amekuwa nani? Like amekuwa nani? Kutoka Zanzibar kuja kutumia kichwani. Tumechoka. Polisi hatuna imani na nyinyi, nyinyi ndio wasenge kabisa, baridi msiodinda. Hatutaki hata kuwasikia. Nchi imerogwa. Samia umekuwa nani wewe? Umevunja sheria kugombea urais, hufai na hutakikani. Wewe utaki yani kusimamia mpaka mavi ya chooni. Yani mimi hata kwangu huwezi ukafagia kwenye uwanja wangu. No, no, no. Kazi hiyo haikufai kwa sababu hujasomea, huna elimu. Wewe kazi yako ni kuchukua mavi ya watu, Samia anakula, wewe na familia yako. Ndio kazi angetakiwa ufanye. Tunakunya mavi sisi taifa, unakula wewe na familia yako. Ndio kazi inayokufaa wewe Samia. Hutakiwi kuwa hata balozi wa nyumba 10, mbwa wewe. Hutakiwi. Shetani kabisa Samia. Wewe pamoja na Kikwete. Nchi pesa matilioni na mabilioni mmekabidhi watoto wenu, mmekabidhi ya Dubai na uko nani? Mmenunua majumba magorofa na magorofa Dubai na Turkish. Hafu Tanzania inalia. Nchi imeingia kwenye madeni. Madeni ambazo unachukua pesa hapo watoto wako na wewe na Kikwete. Acheni upumbavu wa Tanzania, amkeni. Huyu malaya hafai na hafai, hafai tena. Kumanyoko kabisa malaya mbovu Samia. Diamond bado mtoto mdogo sana, ni mtoto wetu huyo, bado kijana mdogo sana. Anachumia tumbo lake tu na familia yake. Diamond ni kijana wangu, lakini nakwambia ukweli, nataka kuchane. Ngoja nikwambie. Ila mkisikia pale Diamond kasemaje, wanalipwa. Yeye analipwa, Jux analipwa, Mario analipwa na wasanii wote wanaoenda pale wakina Harmonize, Van wanalipwa. So hawezi kuacha kwenda na kati wanatumia tumbo zao. Kwa hiyo hata kama ukisema serikali wao wanaona kama vile wanazingua, sababu wanapatia po hela pale, wanakuwa hapo kazini. Kwa hiyo watu tusiwaangalie sana. Ila kama ni mtu mwenye mwanamuziki tusupport hao ambao wanaichana serikali. Hao tuachane nao kabisa, tuendelee kupigia Ikulu. Diamond anachumia tumbo lake, Jux, Mario, Rayvanny, Harmonize, yani wasanii tuseme kwa ujumla. Na nimemsikia malaya mbovu Wolper anaongea kwamba si mtasema sio kitu gani, na kati nafanya biashara. Sidhani kama kuna hata mtu mmoja ambaye ni mwanasiasa besha kwenda dukani kwake kumuunga. Hawa wenye hali ya chini wapiga kula ndio wanaenda dukani kwa Wolper. Kwa hiyo ndugu zangu, ni pale dukani paone kituo cha polisi Oysterbay. Msifike vitu vile muuzie Baba P na watoto wake ndio wanunue na familia yake. Napendeni sana wanamuziki, tuachane nao. Tuendelee kupiga Ikulu kule kwa Samia mnuka K, malaya mbovu.
Asiyetufaa atoke Ikulu, hatumtaki. Polisi kuambia ni wapumbavu, ni wajinga, mnatuona tunawatukana, lakini njoo mnatakaga kutukanwa. Polisi huwezi kuleta kundu lako kwamba wanaotoa taarifa kwamba si kuna makontena ya mabunduki ni uongo. Mnatakiwa mnapopata taarifa mtoe taarifa kwamba tunaifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Msio mnaleta kundu tu mnaweka mambo yenu ya kipumbavu. Hata kama mnalipwa polisi, mko panda serikali, lakini nyie ni polisi. Angalieni taaluma yenu kwa ajili ya taifa. Acheni kuwa mnafyata fyata, mnakuja mnaweka vidomo yenu kama chuo cha Kariakoo mbwa nyie. Mnachefua sana. Mnakopata taarifa nyie polisi, sio kwamba siku zote mtapata taarifa mzijue. Eti mtakaye sambaza taarifa tutamchukulia hatua. Nyie ni mbwa, ni takataka kama takataka wengine. Nyie polisi, na huyo mama yenu Samia ambaye ni mama wa viranza. Kumanyoko zenu kabisa, hamna akili.
Doa mbovu Samia imekushika pabaya, maraya mbovu. Kwa hiyo ngojeni niendelee kitu kisa cha Membe. Baada ya kumuua Membe, Samia kabidi sasa apewe ile kwamba atapewa miaka 10. Na hiyo yani hiyo msemo ya Magufuli wameitoa kabisa, waihesabu. Wanahesabu miaka yake 10 ya Samia. Yaani na maana ule nani nini sheria ni miaka 10, wakasema tunaitoa tunakupa miaka 10 wewe. Kwa sababu Samia angetakiwa kae miaka 5 ili achie ngazi. Si wamemuua Magufuli? Kwa hiyo akaamua kama miaka 10. Ikatakikana baada ya Samia kukaa miaka 10 katika urais awekwe mtoto wa Kikwete, Ridhiwani Kikwete. Walikuwa wanapiga njama sana kumweka Salma Kikwete. Wakasema Salma Kikwete tutashtukiwa kwa sababu alikuwa ni mke wa rais, lakini tukimweka huyu Ridhiwani hawa wananchi kama tunaona sisi maboya kwamba ni maboya wenyewe wataona kwamba tunaenda nini. Lakini huu msala ambao umeanza mapema, ndugu zanguni, umetusaidia sana. Umetusaidia sana na umefanya na wenyewe pia wanaogopa, wanaugulia. Kwa hiyo katika miaka 5 ikiisha huyo hatowekwa tena. Lakini hapa katikati ndo tunanyonywa hatari. Hapa katikati nchi itabunyika ndumu, itabobojeka, itapilingita. Yaani wanatamani kama inawezekana Ridhiwani ndio alikuwa ameanza kuwekwa kuwa rais baada ya Samia. Baada ya miaka 5 mna habari kama ameshamweka Ridhiwani. Na Ridhiwani Kikwete ndiye ana genge la wahuni, watu wa baba yake ndio kawashika hivi. Kumbe magenge yote wauaji wahuni wa baba yake, yeye kwenye lile genge ndio rais. Baba yake kwenye lile genge kamsimika kama rais wa lile genge. Halafu alikuwa ameshaweka kabisa kwamba Samia atakapoacha urais miaka 5 ikiisha, wamchague huyo mtoto wa Kikwete muuaji ndio aje agombee urais, na ndiye angechaguliwa kupita. Kwa ajili ya hizi heka heka, shoga zanguni, ndugu zanguni, wameshtuka kwamba tutafanyaje. Vikao vinaendelea.
Kilandage Samia, kichwa maji, zero brain, toka Ikulu ndugu yangu. Ilo bomu linalokufuata huko Ikulu huko huko ndio utasikia dunia na kuzunguka kwa mara mama yako, nakwambia. Siachi kukutukana, siachi kukupaza uso kwa sababu umeua watu wengi. Na unaendelea kutung'ang'ania sisi tukutake kata tukutaki. Mnajaza mabasi kupeleka maboya wenzio kwenda kujaza mambo ya kipumbavu. Wewe na familia yako wote ni makuma tu mama zenu mbwa nyie. Shetani mkubwa wewe. Tanzania imevamiwa. Uraisi hautakiwi. Mtu anaingia urais, yani unakuwa rais kwa njia ya wizi, ujambazi. Samia, kwa njia ya kuua damu za watu. Urais hauendi hivyo. Nakwambia ukweli Samia, urais utakutokea puani. Wewe na Kikwete. Very soon. Watanzania nishikeni hapo hapo. Kuna bomu linalokuja kwa Samia na Kikwete. Ndio siku ambayo Tanzania tunafanya sherehe na sikukuu. Na pesa za taifa za Kikwete sio kwamba anapewa na Samia. Hela za taifa zimeshikwa na Kikwete hivi. Yaani Kikwete ndio dereva anayeendesha kila kitu. Dereva ndiye anamuendesha Samia kwamba nenda huku, rudi huku, si ndio mwanamke wake? Si ndio malaya wake? Si ndio changudo wake?
Sasa yeye ndiye anamuendesha, ndio maana hata katika ule kwenye mkutano Kikwete ndiye anasimama anaanza kuongea kuliko hata huyo nani Samia. Na kati Samia ndiye angeanza kuongea, baadaye akamkaribisha Kikwete kwamba njoo utoe neno lolote. Kikwete kasimama pale kahubiri, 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 kahubiri. Pamoja na kuhubiri yote atatokea puani kumara mama yenu.
Kila mtu nafasi tuzungumze. Acheni ujinga nyie. Acheni ujinga.
Haya, turudi hapo.
Tusishangiliane, tulieni.
Sawa, sawa, sawa.
Nataka watulie ili tuendelee kuzungumza.
Wametulia, wametulia.
Hiki sio kikao cha wajinga. Hii ndio maana wamekuja hawa kwenye bunge la wananchi ambayo tunajitambua. Naomba tutulie. Sawa?
Tujibu Jumapili, tujibu uchaguzi wa mwaka huu, je, uko huru?
Naam. Sawa. Uchaguzi wa mwaka huu uko huru, uko huru kwa 100%. Kwa nini? Katiba ya nchi yetu inatuambia nini? Chama kinachoshinda uchaguzi ndicho kinachounda serikali. Serikali imeundwa na Chama cha Mapinduzi. Rais Samia ndio rais ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu hiyo, katiba inavyosema chama kinachoshinda ndio kinaunda serikali, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinateuliwa na amiri jeshi mkuu. Na kuteua tume ni kwa sababu ya mamlaka aliyopewa na katiba. Katiba inasema amiri jeshi mkuu, kiongozi wa nchi, ndiyo mwenye mamlaka ya kuteua vyombo vya usalama, vyombo vikuu vya ulinzi na usalama. Ungetegemea mwenyekiti wa tume ateuliwe na Tundu Lissu? Ungetegemea mwenyekiti wa tume ateuliwe na Mbowe? Hiyo imewaingia sawasawa. Na hiyo ndio nilikuwa nataka. Hiyo ndio nilikuwa nataka waache waendelee kuimba. Hiyo ndio nilikuwa nataka niwapige kwenye mshono. Nimewapiga kwenye mshono, kwa hiyo washangilie kwanza alafu niendelee. Nimewapiga kwenye mshono, kwa hiyo tulieni kimya. Tulieni niwape dawa zenu. Mwenyekiti wa tume usingetegemea ateuliwe na Tundu Lissu hata siku moja. Tundu Lissu ameshika serikali wapi? Tundu Lissu hajashika madaraka. Kwa hiyo usingetegemea mwenyekiti wa tume ateuliwe na Tundu Lissu. Mwenyekiti wa tume ni kawaida, rais aliyoko madarakani ndio aliyopewa mamlaka ya kuteua vyombo. Vyombo vyote vikubwa vya nchi hii vinateuliwa na rais. Kwa hiyo.
I think hii issue ya Mpina kupigwa chini na CCM kwenye hiyo ngazi ya chini ya wilaya inaonyesha jinsi ambavyo reforms za uchaguzi zinahitajika hata huko CCM. Ngoja basi niwaambie jinsi ambavyo hapa Marekani wabunge wanavyochaguliwa ndani ya vyama vyao. Hapa Marekani mbunge ile kuchaguliwa kuwa mgombea wa chama chake, kuna hizi kura wanaziita primary, yeah? Ile kuchaguliwa kuwa mbunge, kuwa mgombea wa ubunge wa chama chake kwa eneo hilo, kura huwa zinapigwa na wananchi wa kawaida. Sio lazima awe mjumbe, sijui awe sijui nani huko, sijui awe sijui mjumbe kamati kuu, no. Kura zinapigwa na wananchi wa kawaida wa eneo hilo ambao ni wanachama wa iko chama. So imagine kama labda jimbo lako lina labda wanachama wa chama chako 200,000, unaendaje kuhonga watu 200,000? Au labda kuna wanachama wa chama chako 500,000, unaendaje kuhonga watu 500,000 ili wakupigie kura? So hapa Marekani, yani it's like hata mbunge hana hata jinsi ya kuhonga ili aweze kuwa mbunge. Yani kwamba ni wewe unavyokubalika na watu wa hilo eneo ndio itakavyokuwezesha. Sio unamjua nani kwenye iko chama, sio unafahamiana na nani kwenye iko chama. No, ni wananchi wa ile eneo wanakubali au hawakukubali. Okay? Kwa hiyo hapa huwa kuna chaguzi mbili kubwa za wabunge.
Ya kwanza ndio hiyo ya ndani ya chama chake ambacho still ni wananchi ambao ni wanachama yuko chama watampigia kura, na sio mtu yoyote mwingine ndani ya chama, ni wananchi. Alafu sasa ndo kuna ile general election sasa, ambayo kwamba sasa ndo watu wa vyama vyote wanapiga kura, wanamtaka nani. Na hiyo process hii pia ndio inayotumika pia kumpata mgombea urais wa chama chochote hapa Marekani. Ni process hii.